Ebana, mambo vipi wana michezo? Waswahili wanasema kisichoriziki basi hakiliki. Kile ambacho anakutana nacho Fiston Kalala Mayele, maisha aliyoishi akiwa na Dar es Salaam Young Africans yalikuwa ni maisha bora sana katika historia ya soka akiwa Tanzania. Baada ya sakata lake kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, huku likienda mbali na kuichafua brand ya Dar es Salaam Young Africans, viongozi wamelichukulia sheria kile alichokifanya Fiston Kalala Mayele na kuwaomba Azam Media Limited Company ambayo imehusika na kufanya interview na Fiston Kalala Mayele kisha kuanza kuizungumzia na kuonekana mazungumzo yale yanaichafua brand ya Dar es Salaam Young Africans na kuwaomba wayafute haraka iwezekanavyo ili kuweza kuheshimu mkataba walionao Young Africans na Azam Media Limited. Wilson ORUMA mzaji ambaye anasema Young Africans alimanusura watinge nusu fainali ya CAF Champions League, wana nafasi kubwa ya kutetea mataji NBC na FA. Maana yake hawa watu walisha move on na maisha lazima yaendelee. Inawezekana wana mabaya yao kama binadamu, lakini hapo ulipo wana mchango mkubwa sana pia. Football chain, mashabiki ndo huwa wanabaki milele tu kwenye klabu na huwezi kupambana na mashabiki then ukaingiza taasisi nzima. Anapaswa kuilinda heshima ndogo kwa mashabiki wa Young Africans kama bado ipo, lakini nasikitika napomuona anaharibu kila kitu alichokipata kwa jasho hapa. One of the best imports Fiston Kalala Mayele amepoteza sifa Tanzania, amepoteza sifa kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia amepoteza sifa na kile ambacho wananchi walikuwa wanampatia kwa miaka yote ambayo amelitumikia taifa la Tanzania akiwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Miongoni mwa mchezaji aliyeonyeshwa mapenzi ya dhati, mashabiki walisimama naye kwa hali na mali, wakiamini ni mchezaji pekee ambaye angeweza kuwapeleka Young Africans kwenye kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Isivyo bahati walikuwa mshindi wa pili, na sasa hiki ambacho kimezidi sasa kinatuma salamu mbaya kwa mashabiki wa Young Africans kuendelea kutengeneza chuki na uhasama dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Ni Wilson ORUMA mzee wa Jambia akitupia dongo kwa Fiston Kalala Mayele ya kwamba angetafuta heshima kuliko alichochagua ama upande aliochagua kukaa hauna maana na hautamsaidia kwa lolote, bali alinde kile kilichobaki kidogo, kwa maana wananchi walisha move on. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.